الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه، فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. أما بعد. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea ikiwa ni sehemu ya tatu katika kuzungumza juu ya haki ya wazazi wawili. Katika darsa iliyopita tulizungumza kati ya baba na mama ni nani mwenye haki zaidi ya kumfanyia wema. Sasa leo tutaendelea kwa mtiririko wetu ule ule wa kumzungumza baba na mama, na tutaendelea kupata mafahimu mazuri kabisa kutoka kwa shekhe wetu, Mungu amrehemu, Al-Hafidh Abi Abdillah Muhammad bun Ahmad bun Uthman Adh-Dhahabi. Shekhe huyu ataendelea kutujuvya na kutuhadithia juu ya haki ambazo mtoto anataka awafanyie wazazi wake, yani baba na mama. Shekhe huyo anaendelea kwa kusema katika kitabu chake kuwa wasayarati hajaraha laka mahadan, na mama amefanya ubavu wake kwako wewe, ubavu ule ukawa ni kama godoro. Sayarat hajaraha laka mahadan, aika kamahadin, mama yako amefanya ubavu wake kwa ajili yako wewe mtoto, mahadan, yani kamahadin, ni kama vile godoro. Godoro unalilalia linakupa starehe. Godoro ulikuwa umechoka, ukienda katika godoro linakuondolea uchovu ule. Kwa hiyo mbavu za mama yako zimefananishwa ni kama godoro. Mama yako mbavu zake alivyokuwa akikubeba, akikulaza, mbavu zako hizo, mbavu zake hizo, wewe ukawa zinakupa raha, unakwenda huku na unarudi huku, unastarehe katika ubavu wake mama yako, unalala kwenye mbavu zake kana kwamba ni godoro. Wa analatika ihsanan wa rifdan, lakini si hivyo tu, akakupatia wewe kukufanyia ihsani na kukufanyia upole.
Hajakukalipia hata siku moja wakati wewe ni mtoto mdogo. Saa zote, wakati wote yeye anacheka na wewe. Hata ukimnyea, ukimkojolea, basi yeye anakufanyia wema, anakufanyia upole mama yako. Hii ni fadhila kubwa sana juu ya mama ambayo aliyokuwa akimfanyia mtoto wake. Fa in asabaka maradhun au shikayatun, na pindipo maradhi yakikupata au kulalama kwa aina yoyote, ukawa na lalama, kichwa kinakuuma, mgongo unauma, miguu inauma, au maradhi ya aina yoyote, labda pua zinashindwa kupumua vizuri, mdomo unashindwa kutafuna vizuri, mama yako alikuwa anaweza akakutafunia hata chakula kwa mdomo wake, alafu akakutilia kwenye mdomo wako wewe ukameza. Mama yako umeshindwa kupumua, alikuwa anaweza mama yako kuchukua mdomo wake mama yako na akatia katika pua zako, kisha akavuta makamasi, na baadhi ya makamasi mengine wakati anayavuta yeye akayameza. Hii ni upeo wa hali ya juu wa huruma, ni upeo wa hali ya juu wa ihsani anakufanyia mama yako. Ndipo akasema fa in asabaka maradhun, pindipo yakikufika maradhi au shikayatun, au kulalama kwa aina yoyote, adhharati min alasafi fawqa nihaya, basi yeye hudhihirisha masikitiko zaidi ya upeo kabisa wa kusikitika. Hata wenzake wakimpitia waende harusini, maadamu wewe unaumwa, anawaambia mimi siendi kwenda harusini kwa sababu mtoto wangu anaumwa. Hata wenzake wakimpitia waende kwenye jambo fulani la furaha, kwenye jambo fulani la kuweza kuleweza moyo wake, lakini kwa sababu unaumwa, anawaambia mimi siendi huko. Basi yeye adhharati min alasafi fawqa nihaya, anadhihirisha yeye mama yako kutokana na kusikitika, fawqa nihaya, zaidi ya kusikitika, zaidi kabisa ya upeo wa hali ya juu. Wa atalat alhuznu wanahibu, na huzni kwake mama yako huwa inarepa, inakuwa kubwa, na kulalama mama yako kunakuwa ni kukubwa. Anasema jamani, mimi nahuzunika, mtoto wangu anaumwa. Anasema mwanangu, mimi ninalalama, Mungu wangu asikii dua zangu, Mungu wangu nimemuomba mtoto wangu, mbona haponi? Huo ni upeo wa hali ya juu wa mama juu ya mtoto. Wabadhalat malaha litabibe, na mama akatoa mali yake kwa ajili ya kumpa daktari, wewe upone, wewe ujisikie vizuri. Kwa hiyo shekhe huyu Adh-Dhahabi anasema kuwa wasayarati hajaraha laka mahadan, mama yako amefanya ubavu wake kwako wewe kuwa ni kama godoro. Mama yako alitoa ubavu wake akakulaza, akakubembeleza mpaka ikafikia mahala ulikuwa unalia, ukatulia, ukatulizana, ukalala.
Lakini wewe hata siku moja hauwezi kutoa godoro lako, hauwezi kutoa mahala unapolala ukamwambia mama, hebu lala hapa, mimi nilale chini. Uko radhi mama yako umlaze chini, lakini wewe ulale juu. Mama yako akae kwenye nyumba ya tembe, wewe ukae kwenye nyumba ya bati, kwenye nyumba ya ghorofa, kwenye nyumba ya thamani. Lakini mama yako alitoa mbavu zake kwa ajili yako wewe, akakulaza kwa ajili yako wewe, akakubembeleza mpaka ukajisikia usingizi ukaja. Lakini leo hii mama yako kama anaumwa, leo hii mama yako kama atakuwa taabani namna gani, hauwezi kusema kwamba mama yangu, mama, maadamu umefikia umri huu na wewe unaumwa, basi mimi haiwezekani mimi mama yangu nikakalala juu ya kitanda au juu ya godoro, mimi nitalala chini, wewe mama yangu mimi nitalala chini, wewe utalala juu. Wewe mama yangu ndio sababu ya mimi kupata godoro, ndio sababu ya mimi kupata kitanda. Lala juu, mimi nilale chini, haiwezekani. Lakini wa analatika ihsanan wa rifdan, na mama yako akakupatia kukufanyia ihsani na upole. Mama yako akakufanyia ihsani chungu nzima. Unatoka ulikotoka kucheza, anaingia jikoni, anakuchemshia maji, anakwambia mwanangu oga. Mama yako anakuchemshia chai, anakwambia mwanangu kunywa. Mwanangu anakutandikia, anakwambia mwanangu lala. Akisikia unalia tu haraka sana, akishafungua mlango, mwanangu kapatwa nini? Anakuja kukuangalia tena, ana huku anakubembeleza. Je, unasikia njaa? Je, unahisi njaa? Anakufanyia ihsanan wa rifdan, anakufanyia ihsani na upole. Ukitoka shule anakubembeleza, anakuambia baba, umekuja baba yangu. Anamwambia mtumishi wake, hebu mtengenezee baba yangu huyu, mtengenezee chakula, mbadilishie nguo. Anaingia jikoni, mama yako anakupikia mwenyewe kwa mkono wake chakula, unakula, nguo anakubadilishia, anakufulia, anakunyooshea, anakupa, anakufanyia ihsanan wa rifda. Wewe hauwezi mama yako kumfulia nguo zake. Nani ambaye anaweza kuthubutu kumfulia mama yake nguo zake, kumnyoshea mama yake nguo zake? Lakini mama zetu umetufulia nguo zetu, mama zetu umetunyoshea nguo zetu, na bado tunawakejeli na bado tunawatukana. Akipita mbele yako unaona kama vile ni harfu gani hii inapita. Na bado watu wengine tunawaambia huyu mama mchawi huyu anandrogea wanangu, unamwona macho yake mekundu, huyu mama ni mrozi huyu, afai huyu, atoke kwenye nyumba yangu. Unamfukuza mama yako kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako mama yako anakwenda kukaa kwenye tembe. Ndio badhalat malaha litabibi, na mali yake yeye ameitoa mali yake kwa ajili ya kumpa daktari ili wewe uwe mzima. Wangapi wazazi tunawaona wanatoa mpaka macho yao, wazazi wanawapa watoto wao. Daktari tu kasema huyu mtoto huyu jicho hili halifai tena. Mama anachukua jicho lake anampa mtoto wake, yeye anakubali kuwa kipofu na anakaa na jicho moja. Wewe unaweza kufanya namna hiyo? Walau khuyirat baina hayataka wa mautaha, na lau mama yako angelikhiarishwa akaambiwa achague kati ya uhai wako Na kati ya mama yako kufa, mama, unaonaje mtoto wako huyu hali aliyonayo, ima afe mtoto wako ama wewe uwe hai, au wewe uwe hai au afe mtoto wako? Basi wallahi mama angesema mimi naona bora nife, lakini mtoto wangu apate uhai aendelee kuishi. Lakini wewe hauwezi kusema namna hiyo, utasema bora afe mama yangu. La talabat hayataka bi'ala sautiha, mama yako kama angekhiarishwa hayo ya kati ya wewe kufa na yeye mama kuwa ni apate uhai, au mama yako kufa wewe upate uhai, angesema ni bora mimi nife mtoto wangu awe na uhai. Au angesema kwa uhai, kwa sauti yake ya juu kwamba ewe daktari, mimi nasema bora mimi nife lakini mtoto wangu apate uhai. Hadha, ewe mtoto, fahamu haya na ujue haya na utie akilini haya tunayokuambia. Wa kama amaltaha bisui lkhuluqi miraran, ni mara ngapi mama yako umeamiliana naye kwa kumfanyia tabia mbaya, kwa kumfanyia mambo mabaya, kwa kumfanyia mambo ambayo hayafai mara nyingi. Insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie mama zetu, awape umri mrefu, awajalie mama zetu wasitupatilize kwa makosa ambayo sisi tuliokuwa tukiwafanyia, awafutie makosa yao huko waliko makaburini. Na sisi kama watoto tunawajibika kuwafanyia baba zetu, mama zetu wako hai au wamekufa. Na insha Allah tutaendelea na darsa ya kuhusu baba na mama, darsa ya 4. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.